Utakuwa ni mfuatiliaji wa Official Nai bana, utakuwa umepita kwenye ukurasa wake, umekutana moja kati ya clip ambayo inatembea sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia inaonekana kuwa kuna mlipuko fulani hivi uliweza kutokea kwenye jengo lake ambalo ni duka lake la nguo. Kama unavyojua, naye anajihusisha na vitu vingi sana, fashion vitu kama hivyo, lakini pia amekuwa ni moja kati ya watu ambao wanafuatiliwa sana kwenye mitandao ya kijamii bana. Najua kama wewe utakuwa ni mfuatiliaji au utakuwa ni mtu ambaye ni wa karibu sana, utakuwa umekutana moja kati ya video ambayo ameweza kushare, lakini pia baada ya kuwa ameshare hiyo video amesindikiza na caption ambayo inasomeka hivi: good morning jamani, mnapoweka simu kwenye chaji muwe nazo makini, msije hatarisha maisha yenu. Leo mngesikia mengine, simu ilitaka kunirudisha nyuma hii leo. Kuweni makini na hizi simu jamani, Mungu wangu asante. I have nice day. Akamaliza hivyo akajitagi pale Nai Official. Kama unavyojua simu sasa hivi bwana zimekuwa ni nyingi sana mitandaoni, tumeona iPhone sijui nini, mambo yamekuwa ni mengi sana kwa mitandao ya kijamii kuhusiana na hizi ngoma ambazo zinatoka kila siku kutoka huko China, kutoka wapi. Sasa Mnyamwezi kutoka kule Dar es Salaam sio mwingine ni Nai Nai ambaye mara nyingi sana anajihusisha na vitu vingi vingi sana. Ameshare moja kati ya clip na baada ya kuwa ameshare hiyo clip bwana ametusanua kuhusiana na hili ngoma ambalo limetokea.
Guys, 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 nataka niwaonyeshe hichi kitu imenitokea leo. Nilikuwa niko nje kwenye gari, nimeacha chaji yangu simu aziusi, nimeacha chaji yangu simu. Nilikuwa kwenye gari, nimeacha simu ndani. Ona kilichotokea. Yaani kuweni makini na hizi simu guys. Kuweni makini na hizi simu. Yaani wamekuja kunishtua watu humu ndani pananuka moshi. Jamani, kuweni makini na hizi simu. Kuweni makini. Yaani kilichosaidia hii hapa. Yaani kuweni makini sana na hizi simu. Imagine ndo nisingeshtuka ingekuwaje. Guys, kuweni makini. Yeah. Yaani simu ilikuwa chaji nimeiacha hata dakika hata nusu saa haijafika. Imagine. Nyie hizi simu kuweni nazo makini guys.
Na pia akashare akawasanua mashabiki wakiwa wanachaji foni zao bwana waweke mbali, maana kuna jambo liweza kuwakuta kama liliweza kumkuta yeye. Ina maana leo alikuwa anarudishwa nyuma kabisa baada ya duka lake lingeungua lote. Mwisho wa siku hapo inaonekana kuna moja kati ya simu ambayo ni moja kati ya simu ambayo ni kali zaidi, lakini pia inaonekana kuwa uharibifu kama vile wa sofa, lakini pia ukuta kidogo umeonyesha alama fulani hivi ya fire fire, vitu kama hivyo bwana ambavyo vinaendelea unavipata kupitia hapa BinaTv. Fanya kitu kimoja, fanya kusubscribe na kushiriki kwa mtu wa kwanza kupata update zote ambazo kila siku tuko hapa kwa kusogezea wewe mtazamaji wa BinaTv. Bye bye.
Bana, habari za muda huu Mtanzania. Mimi naitwa Said Said Rolex comedian, handsome comedian, comedian pekee ambaye ni smart wa muda wote. Mara nyingi nikiwa YouTube mimi channel yangu pendwa ni moja tu, ni BinaTV. Kwa ingia BinaTV, hakikisha umesubscribe, bonyeza notification, usiache kucomment, utakuwa wa kwanza kupata video zetu kali kabisa. Hii ni BinaTV na mimi ni Said Said.